Je, sijakuelewa hapo umeendaje?
Ah?
Hiyo picha umeichukuaje? Ah, umeenda kwenye new, kwenye file
Simeenda kwenye file alafu nimeingia ile subject.
subject ndio ukai click ndio ikaja huko.
Sema hivi.
Ah. Ndio imeingia.
Hii mpaka uje kumaliza hivi. Sorry.
Ah, ukishamaliza hapo inabidi sasa hiyo picha ndio ikuze hiyo ndogo.
Sasa hapa ziko mbili nzito.
Nitatafuta wapi hizi picha hizi hapa tena? Hizi hapa mimi zimekuja mbona.
Zimekuja kwa umezitoa wapi?
Eh.
Download?
Kule kule.
Si hapa ni ona, naweza nikazichukua hapa kuzipiga picha kwa hivi, nikabonyeza hapa zikaondoka hivi.
Mbona download usijali.
Kama nimechukua za aina moja au
Hizo mbili. Jaribu. Kwani hicho kidude hapo?
Kitu kama hiyo.
Ni hichi hapo. Chenye kidoti katikati.
Hicho cha F.
Chenye kidoti katikati.
Au kumbe tena.
Mbona kila nikisearch wananiletea huku jamani?
nini? Hiyo umeingia faili gani?
Hii nahisi Firefox.
Ameelewa.
Ah, sio Firefox, ile kweli hapa.
Ngoja tujaribu kumnyanyua. Kwa hivi nikimnyanyua basi anaenda mmoja.
Oh, sijaingia Firefox wewe.
Hapo ameenda wote.
Wanaenda wote sio?
Kwa hiyo imekuletea. Mimi nimedownload picha za Mondi zile na shangazi zile. Sasa iko nzito.
Hapo tayari. Baada ya hapo
Na control T.
Control T ili kuweza kuwakuza, si ndio?
Baba hii mwanangu hii.
Yeah.
Control T kuweza kuwakuza. Sawa sawa.
Hapo vipi moto? Au turudishe tena aonekane.
Hata hapo fresh.
Hapo wanawekwa ili wawe sawa. Hapo saizi ipi tutakuwa hapo.
Sawa, au sio?
Ingia hapo nini ya Google hiyo.
Unakuta wakati mwingine ukiona nzito unazima kwanza, afu kiwasha inakuwa nyepesi.
Kwa hiyo ni search hapa juu, maana Google imekuja juu.
Andika hapa.
Haya. Sasa bado kuandika maandishi ili ipendeze.
Hivi hapa leo hamna viti kabisa.
Hamna, imejaa kama hivi.
Mtu amehoi.
Humu ndani tuna viti sita tu.
Picha nani?
Nataka weke picha ya pili.
Kamona yuko kule.
Lakini sio hii.
Nahisi katoka nje.
Chagua nyingine tena.
Ah, yeah. Nataka niingizie ndani, nimekumbuka kabla hii.
Mwanangu, sikia, fanya hivi. Hebu download zile picha za Mondi.
Alafu nje kuachia huo nani?
Huko imegoma?
Naona kuna kwa imekuwa nzito sana.
Ah, ilikuwa vipi?
Za zamani au zozote?
Sikiliza. Hii kitu ina wazi kabisa mara mbili.
Afu na huko chini huko angalia cancel maana nini ma program.
Namna umezifungua. Hizi hapa.
Hizo pesa zilikuwepo toka muda.
Haya, tafuta sasa nyingine.
Poa ipi hapa Lemon tea?
Wewe unafungua vitu mara mbili mara tatu.
Eh?
Cancel hii. Cancel hii.
Kwa hiyo hiyo tools umeibadilisha rangi unayotaka eti.
Ukimaliza hapo ndo tunaingia picha.
Nenda kwenye faili.
Sinataka picha ingie ndani.
Ah, unataka picha nyingine tena unachagua.
Nishasahau. Background.
Nataka muedit madini.
Hamna. Na mwedit tu mshikaji.
Hapana, simkati.
Sasa hiyo mtaedit vipi?
Si hapa Diamond imekuja huko.
Mnaweza mkamuedit kweli maana kasha editiwa huyo.
Hamna, hapa tunatengeneza posters.
Ah, tengeneza poster.
Nyingine
Sasa alisema ili ukitaka uingize picha ndani unafanyaje?
nataka
Ingiza picha ndani.
picha ndani, si ndio? Unaizoom in. Ah, zoom out. Zoom out maana yake inakuwa ndogo. Zoom out, zoom out. Unaizoom out inakuwa ndogo tena. Unaona mouse ya nini? Unaona sasa?
Hamna, sasa inipi shida.
Zoom out hapo.
Sasa nataka ingie ndani ya mduara.
Ndani ya duara hilo. Ewe zoom tu, we zoom. Zoom kawe kadogo.
Aingie.
Umesikia? Zoom kawe kadogo alafu tutajua tufanyaje hapo.
Ndo hapa hapa aingia kwenye hili duara.
Kichwa hataki kuna nini.
Imefika mwisho. Hebu naye atukumbushe hapa.
Rangi zako ziko wapi?
Au kompyuta.
Rangi.
Ah, panapojileta kama hapa.
Ah.
Ndo hapo. Kwenye vijicho vijicho.
Mhm.
Hebu wangu hata sijaandika.
Kuna muda unaviona?
Niliviona mwanzoni.
Ama sikiliza, piga control hii hapa.
Si control.
Tuone. Control afu hii. Twende kwa
Vinakuja hapa hapa kwenye vijicho vijicho.
Vikiwa hapo inakuwa rahisi. Yaani vikiwa hapo, kwa mfano unachukua kimoja kimoja hapa hivi, alafu unakuja una press upande huu.
Ngoja kwanza. Ngoja nitoe hii rangi sasa natolea.
Kama unataka kutoa ni hapa hivi, kwenye mishale hapa.
Kwenye vimesha.
Mpaka layers, layers. Kiduara ndo hichi.
Au ndiye afungue lock ya lea eti.
Hii ni
Lock ya lea hii.
Alafu sasa ikuze kwa ndani.
Mwamba hiyo kompyuta uizime, uiwashe tena.
Nizime flash tena.
Yaani washi.
Au sawa yana refresh huko.
Ah, yaani hapo utakesha. Kuzima na kuwasha tena. Nazimia hapo. Yaani na maana yangu, usipozima utakesha kwa sababu usiku mzima imekaa inafanya kazi. Nilikuwa nafanyia kazi mimi. Kutengeneza zile document.